Ajuza wa miaka 87 ameuawa baada ya kubakwa nyumbani kwake katika eneo la Matanya, kaunti ya Laikipia. Polisi sasa wanamzuilia mshukiwa mmoja anayedaiwa kuhusika katika kisa hicho. Mwanahabari wetu Ben Kirui ana taarifa hiyo pamoja na nyingine kwa kina kutoka sehemu mbalimbali katika mseto wa kaunti unaofuata sasa.
Ni katika maskani haya alikoishi mwenda zake Elizabeth Waithera. Wanakijiji waliojawa na hamaki wakifika na kukatalia na mwili wake kudai hatua za usalama kuchukuliwa kukomesha visa kama hivi ambavyo wamesema vimekuwa vya kila mara. Kisa cha Elizabeth kikidaiwa kuwa cha tano kushuhudiwa bila hatua kuchukuliwa. Mwili wa marehemu Elizabeth ulipatikana mapema asubuhi ndani ya chumba hiki alikoishi peke yake, hali yake ikiwa ya kutamausha, kwani inadaiwa aliuawa kinyama baada ya kubakwa. Polisi wamemkamata mshukiwa mmoja. Katika kaunti ya Narok, watu watatu wamejeruhiwa kwa kupigwa risasi katika mzozo wa ardhi uliotokea eneo la Transmara, kaunti ya Narok. Mizozo ya ardhi mipakani mwa kaunti za Narok, Uasin Gishu na Kisii imekuwa donda sugu miongoni mwa jamii jirani. Inadaiwa kuwa malumbano haya baina ya wakazi wa Uasin Gishu na wale wa ukoo wa Siria yalitokea baada ya vijana kutoka jamii hizi mbili kuzozana kuhusu umiliki wa ardhi inayopakana nao. Na katika kaunti ya Garissa, biashara nyingi zikiwemo hoteli na vichinjio zimeathirika na uhaba wa maji, hali ambayo imewalazimisha wakazi kununua maji kutoka kwa wachuuzi kwa bei ghali, wakilazimika kulipa shilingi 50 kwa mtungi wa lita 20. Baadhi ya wakazi wakilazimika kuteka maji katika mto Tana na kuhatarisha maisha yao kutokana na uwepo wa mamba wengi. Kwa mujibu wa afisa mkuu wa maji kaunti ya Garissa, Ahmed Nur, bomba la kuingiza maji mjini Garissa lilipasuka na kusababisha uhaba huo. Hata hivyo, ameahidi kuwa tatizo hilo linashughulikiwa. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.